Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao wanaendelea kujiwinda na mechi ya kimataifa dhidi ya Marumo Gallants kutoka pale Afrika Kusini. Lakini kabla sijakujuza mengi zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, tambua ni wazi unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi bonyeza neno subscribe na kwa kweli itasomeka subscribe, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata habari zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Na nikirudi katika ripoti muhimu ambayo nimekuandalia hii leo ni kuhusiana na maandalizi ambayo Young Africans, klabu ambayo inawakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, inaendelea kufanya maandalizi na tayari taarifa imekwisha kutoka kuhusiana na utaratibu mzima wa kusafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya Marumo Gallants ya kombe la shirikisho barani Afrika, mara baada ya kwa mechi ya awali imetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na hivyo kuweza kujikusanyia faida ya bao 2 kipindi wanakwenda kucheza hiyo mechi ya marejeano pale kwenye ardhi ya Nelson Mandela, ardhi ya Madiba, ardhi ya apartheid policy na ardhi ambayo zimepita historia nyingi sana. Kwa watu wa historia nadhani mtakuwa mnakumbuka ni pale Afrika Kusini. Sasa ratiba ni kwamba mara baada ya kuwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na afisa habari Bwana Ali Kamwe ni kwamba mara baada ya kwa Young Africans wamemaliza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao unatarajiwa kupigwa hii leo, na kama Young Africans watashinda basi watakuwa na pointi 3 muhimu. Ikikamilika tu mechi dhidi ya Dodoma Jiji basi Young Africans wanatarajiwa kunyenyua mbawa kesho yake, kwa maana kwamba wanasafiri kwa ndege alfajiri asubuhi kabisa, kwa sababu ya ratiba ya ndege asubuhi alfajiri, Yanga na paa kwenda Afrika Kusini ambako ataenda kuweka kambi kwa ajili ya kujiandaa kabla ya mchezo dhidi ya Marumo Gallants. Wachezaji watatakiwa kwenda kufanya mazoezi kabla ya mchezo na kuweza kuzoea hali ya hewa na hivyo kuweza kujiweka sawa. Lakini vile vile kwa mashabiki ambao watakuwa tayari kuambatana na timu watakuwa wanaruhusiwa na watapanda pamoja na wachezaji kwa ajili ya kwenda kushangilia pale Afrika Kusini. Na uwepo wa mashabiki ni muhimu kweli kweli, kwa sababu nakumbuka hata mara baada ya kuwa mechi ya awali imetamatika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kocha wa Marumo Gallants alisema kwamba uwepo wa mashabiki wengi wa Young Africans na kelele zao zimemchanganya kiasi cha kuweza kuwapoteza focus wachezaji wake, kwa sababu alikuwa kila akitoa maelekezo wachezaji wanakuwa hawasikii vizuri kutokana na shangwe ambayo lilikuwepo ndani ya uwanja. Hiyo ni athari ya moja kwa moja ya mashabiki wa Young Africans kwenye uwepo wa uwanja, kutokana na uwepo wao kiwanjani. Lakini vile vile ni kwamba Ali Kamwe ameendelea kusisitiza kwamba Young Africans kwa muda huu hawatakiwi kujisahau na kutambua kuwa labda wameshafuzu hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu mpira una matokeo ya kikatili sana. Lazima wajue kwamba mbungi bado ipo pale pale, mapambano lazima yaendelee. Sasa katika mchezo huo ni kwamba Young Africans wenyewe wanahitaji sare ya aina yoyote ile ili waweze kuvuka na kwenda hatua ya fainali zaidi. Lakini kama wakishinda pia itakuwa ni historia kubwa zaidi. Lakini kwa Marumo Gallants wanahitaji kwanza kuweza kutofautisha aggregate ya mabao. Mfano ili waweze kumtoa Young Africans wanahitaji ushindi wa bao 3-0 au bao 4-1 ili waweze kujihakikishia nafasi ya kwenda fainali. Lakini vile vile kama Marumo Gallants wataweza kupachika bao 2, manake mpira utakuwa umerevo aggregate itakuwa ni 2-2, na hivyo italazimika waweze kwenda kwenye hatua ya mikwaju ya penalty kulingana na ambavyo referee wa mchezo ataona ni namna gani ambayo inakuwa inafaa zaidi katika kumaliza huo mchezo. Lakini vile vile ni kwamba Marumo Gallants na wenyewe watakuja kwenye mchezo huu hapa wakiwa wamejihadhari sana, kwa sababu watakuwa hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watataka kuweza kupata bao za mapema. Kwa hiyo kama backline ya Young Africans haitakuwa vizuri, watambue wazi kwamba wanaweza kapitwa na washambuliaji wa Marumo Gallants na hivyo kuweza kuruhusu mabao na jamaa wakaweza kupenya. Lakini bado Young na Africans mimi nawapa nafasi kubwa ya kuweza kupita kwenye mchezo huu ukiniuliza mimi, kutokana na kiwango chao, lakini vile vile kama wataenda kwa kujihadhari zaidi na kuiheshimu Marumo Gallants, basi wanaweza wakafanikiwa kwenda hatua ya fainali. Lakini kama watawachukulia poa, basi watambue kwamba safari yao itaishia hapo hapo na hakuna ambacho kitaendelea. Shukrani za kutosha kwa kuendelea kuiamini Umela Media, na nikwambie tu kwamba ili upate taarifa zetu nyingi zaidi, basi bonyeza hilo neno subscribe na mambo yatakuwa sawa. Shukrani na tunathamini sana uwepo wako kama timu ya Umela Media, lakini vile vile usiache kunipa maoni yako, unaionaje game ya Young na Marumo Gallants, vitu gani Young Africans wafanye hilo.